Kumalizia kwa kutupa vigezo vya kusamehewa. Katika sala hii ametufundisha tumuombe Mungu atusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Atuepushe na vishawishi vya dhambi, atuepushe na hila zozote za mwovu shetani. Lakini mwishoni Yesu anamalizia, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi kamwe. Hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mmeiona hii sala ilivyo na uzito, eh? Tunaisali kwa mazoea, mara nyingi tunasali kwa kukurupuka, tunamalizia amina. Ukimuuliza mtu ulikuwa unasali nini, hata ajui alikuwa anasema nini. Huko ni kusali kwa mazoea, kwa sababu tungekuwa tunaisali sala kwa kuelewa tunachokisema, watu wasingekuwa na chuki na wenzao, watu wasingekuwa na vinyongo na wenzao, watu wasingekuwa na madeni ya kutokusamehe na wenzao. Sasa kama kuna watu ambao wamekukosea halafu hauwasamehi, halafu unasali hii sala, inakusaidia nini? Kristo, kama kuna watu ambao wamekukosea hujawasamehe, hii sala ina maana yoyote kwako? Lakini ni mara ngapi mnaisali mkiwa mna watu hamjawasamehe? Mara ngapi? Mara nyingi, eh? Kwa hiyo tunapoteza muda. Tunapoteza muda wa bure. Tunasali tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, kama cherehani. Imefikia mahali hata watu wanasema, kimuuliza mtu unafahamu kitu fulani, anakwambia nakifahamu kama sala. Nakifahamu kama sala ya Baba yetu. Yaani maana yake sala ya Baba yetu ameshaikariri kichwani. Kwa hiyo jambo lolote analifahamu kama sala ya Baba yetu. Kwa hiyo kwamba anaikariri, lakini kwamba anaisali katika tafakari, hapana. Kumbe hii sala ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha leo hii ni sala nzito. Ni sala ambayo ukiisali ukiwa unamaanisha. Maana mara nyingi tunaisali tukiwa hatumaanishi. Tunaambiwa tu sasa tusali ile sala tufundisha Bwana wetu, tunaanza Baba yetu uliye mbinguni, na kwenye sala nyingine za asubuhi tunasali tu. Lakini hii sala ukiisali ukiwa unamaanisha kipengele kimoja baada ya kingine, inakuwa ni bora zaidi kuliko mtu aliyeshinda hapa kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni anapiga makelele. Ukisali tu sala Baba yetu kwa kumaanisha unachokisali, kwamba ni kweli umewasamehe watu na unamwomba Mungu akusamehe waliokukosea. Kama umefanya hivyo kweli, sala hii kwako inakuwa na matunda. Sasa changamoto inayojitokeza ndio hiyo, watu wanasali kila siku lakini hawaoni matokeo ya sala wanazosali, hawaoni majibu. Sasa utapataje majibu wakati bado vigezo na masharti hujatimiza? Kitu chochote ili uweze kupata majibu, si lazima ufuate masharti. Hapo ndipo wengi wanapokosea. Hapo ndipo wengi wanapotumia muda mwingi sali kila siku, lakini haoni majibu. Wakati huo unaona sali, unamuomba Mungu akusaidie, unamuomba Mungu akupe riziki yako, lakini wakati huo kuna watu ambao unawachukia, hutaki hata kuwaona. Hiyo ni contradiction. Mungu hafanyi kazi katika contradiction ya namna hiyo. Mungu hafanyi kazi katika mkanganyiko wa namna hiyo. Lazima kwanza umalize mambo yako, uweke sawa vizuri, alafu ndio urudi kwa Mungu. Malizana na watu. Yesu ametuambia hata juzi, wale mnaokuja kanisani asubuhi, ukileta sadaka yako hapa mbele ukatambua ya kwamba kuna mtu una neno naye, maana yake kuna mtu amuelewani naye, usitoe sadaka yako, iache kwanza, nenda ukapatane naye. Uzuri mmoja Yesu amesema iache hapa, Usiondoke nayo. Yesu amesema iache. Kwa hiyo usirudi nayo. Yesu alikuwa mjanja, alijua ukiondoka nayo hamtarudi tena. Iache kwanza hapo, nenda ukapatane na mtu wako, alafu ndio uje uitoe, sawa? Kwa hiyo kama mmekuja na sadaka zenu leo na unafahamu kuna mtu wa uelewani naye, wewe usiondoke naye, iache hapa. Unaweza tutaweka chombo hapo pembeni cha wale ambao wana madeni na watu. Yaani kuna mtu ambaye uelewani naye, tutaweka vyombo viwili. Wale ambao hawana shida wanatoa kule, wale wenye shida mnatoa upande huu, sawa? Unaiacha hapa, alafu nenda ukapatane na mwenzako, alafu urudi, sawa? Hasa ninyi mnaobatizwa na kufunga ndoa, ndio inapaswa iwe hivyo. Sio kwamba nasema kwa kuigiza au kwa kuchekesha, inapaswa iwe hivyo, ndio ukweli wenyewe huo. Kwa hiyo leo tutafanya hilo zoezi, tutaweka vyombo viwili, kimoja upande wa kushoto, kingine upande wa kulia. Wale ambao hawana shida na mtu yeyote, wekeni upande wa kulia. Wale wenye shida na watu mweke upande wa kushoto, sawa? Mkishaenda mkipatana nao, kesho siku na misa asubuhi tutarudisha hicho chombo hapa. Mtakuja asubuhi kanisani, mtatoa sadaka yako tu, sawa? Kristo au haiwezekani? Sasa si ndio mafundisho yenyewe ya Bwana wetu Yesu Kristo? Najua shida sisi hatufuati mafundisho ya Kristo.